Mimi leo au mtu yote anaweza kujenga nyumba ghorofa zuri, akaweka chakula, akaweka wafanyakazi, akaweka kila kitu, alafu akamwita mtu, "Njoo, hii nyumba nakukabidhi, itunze, simamia watu hawa, kula chochote, wala usio na wasiwasi, mimi naenda zangu." Ndicho Mungu alichofanya. Aliumba dunia nzuri, ina mimea, ina wanyama, ina kila kitu. Ndio maana Mungu ageuki. Akilima mlokole, mtu aliokoka, na akilima mtu ambaye hajaokoka, Mungu anamheshimu agano lake na wanadamu. Bado atanyesha mvua kwa wote, bado ataleta maji kwa wote, kwa sababu alishaahidi. Ila kitakachokuletea matatizo, ukianza kufanya dhambi, unamshirikisha shetani, atakuibia, atakuletea magonjwa, atakuletea kuchanganyikiwa, atakuletea tabu, atakuletea na kifo. Lakini ukiamua kutembea na huyu baba amekupa funguo, "Mwanangu, hii ndio nimekupa dunia, enjoy, kaa, ila usitende dhambi." Ndicho Mungu alichofanya. Kwa Mungu amekuumba uje utawale hapa duniani, kwa maana ya kwamba amekupa kila kitu utawale, lakini anataka